Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa Mzizima Dabi siku ya Jumatano majira ya saa 1 kamili za jioni, tayari upande wa kocha Pablo Franco ameorodhesha majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Fahamu kwamba wachezaji huo wanapewa taarifa siku mbili kabla ya mchezo, yaani kama wewe utaanza kwenye kikosi cha kwanza, wewe utaanzia nje, lakini hiyo ni kutokana na performance ambayo wanakuwa wameonyesha upande wa wachezaji. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco ameorodhesha majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, japo bado hajataja majina ya wachezaji 11 ambao wataanza moja kwa moja kwenye first 11. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Upande wa magolikipa, Aishi Manula yupo kwenye orodha, golikipa mwenye rekodi nzito ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kutokana na misimu minne mfululizo kuwa kipa bora. Lakini pia wakati huo Beno Kakolanya, golikipa nambari 2 ndani ya kikosi cha Simba, ana ubora wa hali ya juu, lakini uwepo wa Aishi Manula ndio ambao unamfanya awe golikipa nambari 2 ndani ya kikosi hicho. Upande wa mabeki, bwana mdogo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo mtulivu licha ya kutoanzishwa mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Wakati huo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu ni nahodha msaidizi ndani ya kikosi cha Simba, ni beki ambaye yupo vizuri, hana wasiwasi anapokuwa na mpira, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo Shomari Kapombe naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Kwa upande wa Shomari Kapombe, ukitaja mabeki ambao ni hatari zaidi kwenye nafasi hiyo ya beki wa kulia, basi huwezi ukamwacha Shomari Kapombe. Wakati huo mabeki wa katikati, naona hapa jina la Pascal Wawa kutoka huko nchini Ivory Coast yupo kwenye orodha kwa sasa, ameimarika kweli kweli. Henock Inonga naye pia yupo, mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi, hivyo ni kumweka fit kuelekea mchezo wa Azam. Lakini pia Joash Onyango naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo dhidi ya Azam. Na hao ndio mabeki ambao wametajwa kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia upande wa viungo, viungo wengi ndani ya kikosi cha Simba hivi sasa wana majeraha. Unamtazama Sadio Kanoute ambaye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika, lakini bado hayupo fiti moja kwa moja, hivyo yupo kwenye orodha. Lakini pia Tadeo Lwanga ambaye naye hayupo fiti. Upande wa Mzamiru Yassin tunafahamu tayari kwenye kila mchezo tunamuona anaonyesha uwezo wa hali ya juu, namna ambavyo anakaba, hivyo yupo kwenye kikosi. Lakini pia Maestro Rally Bwalya naye yupo kwenye orodha, na hao ndio viungo pekee ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Alafu pia wakati huo huo, kutokana na mfumo wa kocha Pablo unawahitaji viungo watatu, lakini kwenye orodha hapa unaona wapo viungo wanne pekee: Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Sadio Kanoute pamoja na Rally Bwalya. Upande wa Jonas Mkude ana majeraha, Erasto Nyoni ana majeraha, upande wa Clatous Chota Chama pia naye ana majeraha, hivyo hawatoweza kuhusika kwenye mchezo huo. Upande wa mawinga, Kibu Dennis, Kibu D. Kibu Dennis msimu huu ni kama hivi, baada ya kurejea kutoka akiwa na majeraha, sasa amerejea kweli kweli. Michezo minne iliyopita ameweza kufunga mabao 4, hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco anaendelea kujivunia hilo. Pape Ousmane Sakho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Peter Banda naye pia yupo kwenye orodha. Tunafahamu ubora wa Peter Banda, amerejea vizuri kweli kweli. Lakini pia Yusuf Muhilu naye pia yupo kwenye orodha ya Mawinga hapa, na hao ndio mawinga ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, Kibu D, Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda pamoja na Yusuf Muhiru. Upande wa washambuliaji wapo washambuliaji wawili pekee, John Raphael Bocco nahodha. Michezo miwili iliyopita amefanikiwa kufunga mabao mawili, hivyo huenda akawa anahitaji tena kuwafunga waajiri wake wa zamani Azam FC ili aendelee kuweka rekodi nzuri kwa upande wake. Meddie Kagere naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo wa Mzizima Dabi. Kwa upande wako pia una lolote la kuzungumza kuelekea mchezo huo wa Azam dhidi ya Simba, japo wengi wanasema kwamba mchezo wa Azam na Simba haujawahi kuwa mgumu, yani mchezo wa Azam na Simba unakuwa ni rahisi tu kwa upande wa Simba, kwani Simba wamekuwa ni wababe kwa Azam kwenye michezo mingi. Sina kumbukumbu ni lini Azam waliondoka na ushindi mbele ya Simba. Hebu tusubiri tuone nini kitatokea siku ya Jumatano. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.